Kwa hiki ambacho amekiposti msanii Nandy, vipi? Ni kweli ama ni maandalizi ya ngoma mpya? Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa sababu tunaelewa ni juzi tu hapa kati yake yeye na BILLNASS walivalishana pete na jamaa ametoa mahari kabisa kuweka mazingira sawa ya harusi. Ila posti yake inaleta maswali mengi, nini kinaendelea kati ya penzi la Nandy na BILLNASS? Ameposti kopa lenye mpasuko, heart broken, alafu kwenye caption ameandika, tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi, ndiyo maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot and expect a lot. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote, lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya ni mapenzi, hili ni fumbo. This is game. Lazima mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwingine. Kubembeleza huku basi, maumivu tena basi. Alafu mwisho akamaliza na kuandika hashtag mapenzi shikamoo, sirudii tena. Kwa hiyo Nandy ameposti hii caption ambayo inaonyesha kabisa kwamba ameumizwa, na hapa anasema tatizo tunapenda kupitiliza. Naona kama vile anajilaumu, na ukisoma ujumbe wake utaelewa kabisa unaonyesha mtu ambaye ameumizwa katika mapenzi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa hiki ambacho amekiandika Nandy, kwa sababu ni juzi tu hapa tunaona mambo yalikuwa sawa kabisa kule nyumbani kwa kina Nandy, pete kavalishwa na BILLNASS ametoa mahari kabisa kuweka mazingira sawa ya harusi, na leo Nandy ameposti hichi kitu, bado mashabiki wanauliza vipi, ni kweli ama ni maandalizi ya ngoma mpya? Kwa sababu kama unakumbuka ameposti jana picha ambayo inamuonyesha akiwa amejipiga kitanzi, amejinyonga. Pia ni posti tata ambayo pia ilileta maswali mengi sana. Sasa nimeona watu wengi sana wamekuja kucomment kwa kile ambacho Nandy amekiposti hapa. Nimeona comment ya Wema Sepetu amekuja na kuandika, Nandy Nandy usituvuruge, tunajiandaa na shughuli yenu, please acha tumalize kwanza latifu wake, by the time linaisha na imani wewe na mwenzako mtakuwa mshamaliza. Kwamba Wema anasema Nandy asiwavuruge, wao wapo katika maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya shughuli yao. Na Nandy amekuja kumjibu Wema hapa na kusema, natamani dada yangu, ila acha tu niongee niwaokoe na wengine. Watu wanaishi kwa kufeki sana mahusiano, mwisho wa siku wanapoteza maisha au kuharibu future. Da, naona. Kwa hiyo Nandy amekuja kumjibu Wema kwamba acha tu yaishe, kwa sababu watu wengi wanapitia shida na mwisho wa siku ndio hivyo tena, mambo yanakuwa tofauti. Sasa tuelewe nini kinaendelea kati ya Nandy na BILLNASS, au pengine tu ni maandalizi. Tunaelewa wasanii wakiwa wanaandaa kuachia kazi zao, basi kuna mengi ambayo wanakuwa wanayaposti kwenye peji zao. Kwa kile ambacho Nandy amekiposti hapa, niambie una mtazamo gani, na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.